Katika mwendelezo wa kitabu chetu leo tutaingia katika dawa ya nne. Dawa ya nne. Ewe mgonjwa mwenye kulalamika, huna haki kulalama, bali ya kupasa kushukuru na kufanya subira, kwa maana mwili, viungo na vipawa vyako sio mali yako, hukuviumba wala hukuvinunua dukani. Hii ina maana kwamba ni milki ya mwingine, na mmiliki huyo ana haki ya kutumia mali yake apendavyo, kama ilivyosimuliwa katika tasnifu ya neno la 26. Kwa mfano, yepo fundi staji tajiri na mtaalamu sana akimwajiri mtu masikini kama muonesha mitindo kwa ajili ya kuonesha mavazi na mali yake, akamlipa ujira wa nusu saa atakayovaa mavazi ya thamani. Ili kuonesha ubora na wingi wa ustadi wake, akawa anakata ile nguo, anaibadilisha, anairefusha na kuipunguza. Je, mwajiriwa huyo atakuwa na haki ya kumwambia tajiri yule, unanipa tabu, unanisababishia msongo wa mawazo kwa muundo wa nguo uliouandaa na kunifanya niiname na kusimama? Je, ana haki ya kumwambia kuwa anamharibia mwonekano wake mzuri kwa kurefusha na kupunguza nguo inayomfanya aonekane mzuri? Je, anaweza kumwambia kuwa si mtu mwema na mtenda haki? Ewe mgonjwa, kama ilivyo katika mfano huu, ili kuonesha vazi la mwili wake alilokuvika, akakupamba kwa viungo mbalimbali kama vile macho, masikio, akili na moyo, na nakshi za majina yake mazuri. Muumba huyo mtukufu hukufanya uzunguke katika hali mbalimbali na kukubadilisha katika mazingira mengi. Kama unavyolijua jina lake la mwenye kuruzuku wakati wa njaa, basi lijue pia jina lake la mponyaji wakati wa maradhi yako, kwa kuwa masaibu huonesha kiwango cha ukuu wa baadhi ya majina yake. Kuna vielelezo vingi vya kheri ndani ya miali hiyo ya hekima na rehma. Iwapo pazia ya maradhi unayoogopa ikiondolewa, nyuma yake utakuta manufaa mengi mazuri na yaliyo maridhawa. Mwisho kunukuu.
Haya, asante sana msimulizi wetu Sheikh Suleiman kwa kuweza kutusomea kile ambacho mwandishi ameweza kukiandika katika nukta hii ya nne. Tumeweza kuona kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye pekee ambaye ameweza kumpatia mwanadamu au ndio mmiliki wa mwili wa mwanadamu, ndio mmiliki wa kipawa cha mwanadamu. Hivyo basi mwanadamu hutakiwa kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu na hatakiwi kuweza kulalamika. Sheikh Yusuf, hili linatufundisha nini kwa ujumla na kile ambacho mwandishi ameweza kutolea mifano mbalimbali?
Asante sana ndugu mtangazaji. Hapa Ustadh Said Nursi anazungumzia nukta muhimu sana ya umiliki, na kwamba ameanza kwa kuelezea kuwa mtu hatakiwi kulalamika kwa sababu mwili wake na vyote alivyo navyo, vipawa vyake vyote sio mali yake, bali ni mali ya Mwenyezi Mungu. Mwanadamu kwa mazoea yake anaweza akaona kauli hii kama ni ajabu sana, kwa sababu huu mwili wangu mimi, yani kwa mazoea tu anahisi kuwa ule mwili ni wake. Kuthibitisha kama mali hii siyo yake, tunataka kujua umiliki unapatikana vipi. Ima kitu utakuwa umekimiliki kwa kuwa umekianzisha kukitengeneza, utakimiliki kwa kuwa umekinunua, unamiliki kwa kuwa umepewa. Ikiwa umekitengeneza au umekinunua, umiliki kamili kabisa. Kupewa ni kitu cha ziada ambacho hukuwa na mamlaka nacho mwanzo, na kwa hivyo aliye wa awali ana umiliki mkubwa na kulikuwa na uwezekano kabisa wa wewe kukikosa. Kwa hiyo Sheikh Said Nursi anathibitisha kuwa sisi sio wenyewe, vipawa tulivyo navyo vyote, yani mwili sisi wenyewe na vyote tulivyo navyo, viungo ikiwa macho, masikio, mdomo na kadhalika, si mali yetu, bali ni mali ya mwingine, na huyu mwingine ndiye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka hapa iko wazi sasa kwamba sisi sio wamiliki. Hatukuja kwa hiari yetu, hatukujitengeneza sisi wenyewe, na hatukuwa na mchango wote katika kupatikana kwetu. Ili mtu awe mmiliki, hivyo tumesema lazima viwepo. Lakini pia mmiliki ana mamlaka na nguvu na uwezo wa kutengeneza na kufanya chochote anachokitaka katika yale anayoyamiliki. Kwa hivyo kama tunaona kuwa hatukuweza kujileta sisi wenyewe, na pia hatumiliki kuondoka kwetu, na hatumiliki chochote katika uwepo wetu, basi anayetumiliki ana uwezo wa kufanya chochote. Kwa hivyo basi hatukupaswa kulalamika kwa kuwa sisi sio wenye kujimiliki sisi wenyewe. Ndugu mtangazaji.
Asante sana Sheikh Yusuf kwa kuweza kutupatia maelezo hayo, lakini pia maelekezo yaliyokuwa mazuri kabisa na ufafanuzi. Natumai msikilizaji ameweza kuelewa kwa uzuri, lakini bado kuna jambo ambalo binafsi linaniumiza kichwa na bado sijapata uelewa. Unakuta mtu anaumwa pengine na mwili, anaumwa na kichwa, mwili sio wa kwake, sio mmiliki, yeye sio mmiliki halisi, lakini kwa nini asilalamike wakati anaumia? Sheikh Yusuf, tuweke wazi katika hilo.
Asante sana ndugu mtangazaji. Ama ni kwa kweli wewe kuumwa kichwa kwa pointi hiyo uko sahihi, kwa sababu jambo hili kwa mazoea ya mwanadamu yoyote anahisi kuwa ule mwili ni wa kwake. Alafu mwanadamu hupenda kuishi katika raha moja kwa moja. Kwa hivyo inapokuja changamoto nyingine inamsumbua. Kwa nini asilalamike? Na kwa kuwa huu mwili si wake, tunasema kuwa upo mfano ambao umetolewa hapo kuwa chukua mtu ambaye ni tajiri ambaye ana mwajiri mtu kwa ajili ya kazi ya kuonyesha utajiri wake na mambo yake aliyokuwa nayo, kuwaonyesha watu. Na kwa hivyo akamnunulia vitu vya thamani, mavazi ya thamani, mapambo, anakwenda kuyaonyesha. Yale mapambo lengo lake ni kutangaza kuwa huyu tajiri ana nini, ana uwezo gani, ana vitu gani alivyokuwa navyo kwa upeo wa juu kabisa, watu wapate kufahamu kupitia huyu. Na yeye mwajiriwa akapewa ujira wake, lakini anachopaswa kufanya ni kuudhihirisha. Sasa tunasema kuwa kwa kuwa aliyetuumba yeye ndo mwenyewe alikuwa ana lengo katika kutuumba. Macho, masikio, pua na vingine na vipaji vyote tulivyo navyo, lengo lake ni kudhihirisha uwepo wa Mwenyezi Mungu, kuonyesha neema ya Mwenyezi Mungu, kujua majina ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kupitia muonekano wetu ambao anauonyesha kwetu na mambo anayotufanyia sisi. Kwa hivyo ukiwa katika hali moja kwenda hali nyingine, sawa sawa na muonyesha mapambo, anaambiwa kwamba sasa simama, sasa geuka upande wa kulia, sasa tembea kidogo. Hawezi kusema kwamba kwa nini unanisumbua katika kuniinamisha, kutembea, kufanya hivi. Hawezi akawa na haki hiyo, kwa sababu kazi yake ilikuwa yeye ni kudhihirisha tu alicho nacho yule bwana anayetaka kuelezea. Kwa hivyo kuelezea hali yake, utajiri wake. Kwa hivyo tukiwa na hali nzuri ya raha, kwa hivyo tunaweza kumjua Mwenyezi Mungu. Kwa mfano tunaweza kujua jina la Mwenyezi Mungu kuwa yeye ni Ar-Razzaq. Mwenyezi Mungu ni mwenye kutoa riziki anapotupa njaa. Tunapopata njaa, basi maana yake tutajua kuwa yupo anayetoa riziki. Kwa hiyo hasa alitupa njaa Mwenyezi Mungu, mojawapo katika malengo tufikie hilo la kujua kwamba yeye ni Ar-Razzaq. Lakini tungejuaje kama Mwenyezi Mungu katika majina yake 99 jina moja yeye anaitwa Ash-Shafi, yani mponyeshaji, mwenye kutoa tiba, anayetoa uzima na afya, anayeleta siha na hali nzuri ya viwiliwili vyote. Hali hii Mwenyezi Mungu angependa tuijue, lakini tunaweza tukaijua hali hii. Mojawapo katika njia hizo ni kutugeuza kutoka katika hali ya siha fulani, alafu akaturejeshea, akatupa maradhi, alafu akaturejeshea uzima. Kwa hivyo, kwa njia hii ya kutugeuza hali ya uzima na akatupa maradhi, tunaweza kumtambua kuwa yupo mponyeshaji, yupo ambaye anayetupa uzima. Na kadhalika majina ya Mwenyezi Mungu mazuri mazuri mengi kabisa, basi yanafafanuliwa, yanafunuka, tunaweza tukayajua kwa kupitia masaibu mbalimbali ambayo yanaonekana ni changamoto kwetu, lakini ni kama vile ni pazia. Maradhi, misiba, shida, changamoto ni kama pazia ambazo zinapofunuliwa nyuma yake tunaona neema na maana kubwa kubwa na mapenzi makubwa kabisa ambayo baadaye yanatufanya nafsi zetu zistarehe. Kwa hivyo kama vile maradhi ni pazia nyuma ya wasifu wa Mwenyezi Mungu kuwa yeye ni Ashafi, mponyeshaji. Na kama tunajua jina la kuwa yeye Ashafi na kuwa ni mponyeshaji, na yale yanayofuatana na maradhi kama itakavyokuja katika vipengele vifuatavyo, basi tutajua kwamba hatukustahiki kulalamika kusema kweli. Basi hii ndio kwa nini mgonjwa, mtu mwenye maradhi, maumivu au masaibu kama hayo hapaswi kulalamika,